Tutafanya change kubwa pia.
Kocha wa klabu ya Nairobi United Nicholas Muyoti amegura kutoka klabu hiyo na kuelekea mabingwa watetezi Kenya Police. Kumekuwa na hali ya atiati katika kitengo cha kiufundi cha timu hii, huku mwanzilishi wa klabu hii Samuel Bon Maina akidokeza kwamba kuondoka kwa wachezaji na wakufunzi kwa mpigo kutaathiri timu hiyo.
In Nairobi United, the people who really worked so hard to ensure that Nairobi United has achieved what it has achieved, the milestone that Nairobi United has taken, were unceremoniously kicked out of their posts, players and technical bench, just because maybe they are allied to the founder of Nairobi United, which I find so ridiculous, because these are people who have worked so hard for the club, and even Governor Sakaja himself has really reinforced that aspect and ensured that and insisted that the team has to be like a family. Why is it that this sort of philosophy is now changing? It shouldn't change. We should be a family. And these people, achieving a domestic double is not an easy task, and especially when you are an underdog.
Vigogo wa soka barani Afrika Cameroon na Morocco wanatarajiwa kukutana katika robo fainali.